Asante, asante, asante.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akifurahia huduma za walinzi 15 tangu alipotoka afisini, lakini sasa hali hiyo imebadilika kufuatia hatua hivi punde ya Inspekta-jenerali wa polisi Japhet Koome kupunguza walinzi hao.
Whatever has been done is in good faith. And Inspector General is available if any of our leaders, any of our senior leaders has any issue.
Kulingana na Koome, kikosi cha usalama cha Uhuru kinastahili kuongozwa na superintendent wa polisi na wala sio naibu inspekta jenerali wa polisi ambavyo ilikuwa kabla ya mabadiliko ya hivi punde.
That has been the arrangement since President Moi retired, President Kibaki. That has been the arrangement. And what we've done again, and this is within the mandate of the Inspector General.
Hatua hiyo hata hivyo imeibua hisia mseto. Baadhi wameshutumu uamuzi huo, akiwemo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni.
This is clearly an overreach. There is a limit beyond which people can bear, and we think they are getting very close to that limit.
Kulingana na Kioni, hatua hiyo ni mbinu ya serikali ya Rais William Ruto kubadili uelekeo wa Wakenya kutoka kwa uzembe wa serikali yake ambayo imeshindwa kuboresha maisha ya wananchi.
They don't want to address the issue of the taxes, the overburdening of Kenyans by taxing, overtaxing them. They want to divert our attention to the former head of state.
Mimi siasa sifahamu mimi. Sifahamu siasa. Na mambo tuachie wanasiasa siasa. Mimi am a policeman. Neutral. Arbiter.
Walinzi wa waliokuwa mawaziri na makatibu wa wizara katika serikali iliyopita pia wamepunguzwa.
Fine, they are enjoying their retirement. Do they continue enjoying the same security? I mean, of equal measure as somebody who is actively engaged in duty?
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.